Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya pili Benjamin William Mkapa ameonya wanasiasa wasiotambua umuhimu wa kushirikisha sekta binafsi katika kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini, huku akiwataka kukitumia vyema kituo cha uwekezaji TIC katika kuongeza uwekezaji hapa nchini. Amesema ni lazima siasa iwe na mipaka ili kuhakikisha juhudi hizo zinakwenda kwa haraka zaidi, tofauti na ilivyo sasa ambavyo mabadiliko kwenye sekta ya uwekezaji yanakwenda taratibu. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Mkapa ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa mpango wa Afrika wa kuboresha mazingira ya uwekezaji ICF amesema bado lipo tatizo la ushirikiano wa serikali na sekta binafsi ambao bado haujatambuliwa, hatua inayodidimiza juhudi hizo zilizosalia mikononi mwa serikali na taasisi.
Kama uwekezaji sio mkubwa sana ni kwa sababu ya siasa. Kama vile mnavyosema kwamba mimi ni socialist sana, sasa nimegeuka nimekuwa capitalist. Basi hivyo hivyo wapo wengi sana walio socialist bado hawajaelewa nafasi ya private sector katika nchi yetu. Hicho ndio kigingi kikubwa sana katika uwekezaji katika nchi zetu. Bado anayetaka kuwekeza unamwona kama anakuja kunyonya, sio kwamba unajitayarisha kusudi mnyonyane. Kwa hivyo hilo ndio tatizo kubwa.
Amesema hayo mara baada ya kituo cha uwekezaji cha Tanzania TIC kutiliana saini makubaliano ya kimashirikiano na mpango huo wa uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji barani Afrika unaogharimu zaidi ya dola za Kimarekani 950,000. Mkurugenzi mtendaji wa TIC Juliet Kairuki amezungumzia changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya uwekezaji ambazo ni pamoja na tatizo la mtandao linaloathiri kasi ya uandikishwaji wa miradi ya uwekezaji kutoka mikoani.
Kwa kuintroduce hizi products mpya tutaweza kuwafikia wawekezaji ambao wako mikoani. Hiyo ndio ilikuwa changamoto tuseme mikoani, kwa sababu kule ndo kwa kweli huduma zetu hazijawa efficient sana.
Chini ya makubaliano hayo, ICF itasaidia kituo kukuza na kutangaza dirisha la uwekezaji na kuimarisha uwezo wake wa kimawasiliano ili kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Mpango wa ICF unafanya kazi kwa kushirikiana na serikali za bara la Afrika ili kuziwezesha kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.